Seuze hawa wana porojo nyingi kwenye mavitabu haya. Kwa hawa ni watu wa bid'a na ni masufi waliozama katika usufi. Asimame tablighi mwenye ilmu katika nyinyi aseme hawa si watu wa bid'a kwa hoja moja mbili tatu, hawa si masufi kwa hoja moja mbili tatu. Mpaka leo tujaona. Tumemwona tu bwana Abdalla Achawaje kaandika kitabu akasema hakuwa sufi lakini alikuwa ni dai. Haya ndio ni. Yaani ukitazama unashangaa, wewe umesoma bwana wewe. Kanitafuta private kapanic sana. Unajigamba, unajiona kidume. Sijajigamba. Sijajigamba. Wananitafuta sana private. Sijajigamba. Mtu anapoambiwa kwamba huyu alikuwa sufi, wewe kama umeandika kitabu, mtiririko wako ataka ukanusho kwamba hakuwa sufi kwa hoja moja. So hakuwa sufi, alikuwa dai. Sasa kwani mtu si aweza kuwa sufi afa akawa dai? Anaweza kuwa shia alafu akawa dai katika ule ushia, au sio? Sasa hii ni ishara ya udhaifu wa kufahamu hata mantiki za kuandika na kadha. Ndio hivyo. Alafu mbeleni akasema hata kama tuseme alikuwa sufi, usufi ni mzuri. Ala, sasa mbona mwanzo umekataa? Sasa hivi tulivyosema naona wana panic kwa sababu wanaona kweli hapa mmezuga na kitabu kishatoka na tunacho. Bugi. Yakaa ukatulia vizuri. Sasa sisi tunasema hawa ni masufi, ni watu wa bid'a. Asimame tablighi aseme hawa si watu wa bid'a, ni watu wa sunna. Ulimwengu kushangae. Kitabu kimeandikwa kamili na watu ambao wanaujua utablighi kuliko wewe. Jamaatu tablighi aqaiduha wa ta'rifuha ardun wa naqdun.